Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari hii yetu ya leo, ikiwa ni Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 7. Katika somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya, tunakutana na maneno makali ya Mwenyezi Mungu akiwa anawakemea hawa wana wa Sodoma na Gomora. Licha ya wana hao kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka safi, naambiwa kwamba walikuwa wanamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya kondoo na ng'ombe wanono, na pia walikuwa wanafanya maabudu na sala kila wakati, lakini tunaona Mwenyezi Mungu hapendezwi na kuabudu kwao. Kwa sababu gani? Tunaona kwamba maisha yao ya kijamii haikuwa inaendana na maisha yao ya kiroho. Katika jamii tunaambiwa kwamba walikuwa wanawanyanyasa wale wanyonge. Nabii Isaya anatuorodheshea hapa mambo ambayo hawa wana wa Sodoma na Gomora waliokuwa wanayafanya. Tunaambiwa kwamba walikuwa wanawanyanyasa hawa watu yatima, wajane, na pia hawakuwa wanafanya hukumu ya haki. Ndiposa leo hii Mwenyezi Mungu anachukizwa na mambo yao. Kumbe tunaposali lazima pia tujitahidi maisha yetu ya kijamii lazima yaendane na kila ambacho tunakifanya katika maisha ya kiroho. Na katika somo la Injili ambalo linatoka katika mwinjili Mathayo, tunaona kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba hajaja kuleta amani ila amekuja kuleta upanga. Kumaanisha nini? Kwamba kuja kwake hapa duniani hakuja tu kutunga mkono kwa yale ambayo pengine hayampendezi Mwenyezi Mungu, bali amekuja kutuonesha kwamba njia ya Mwenyezi Mungu lazima iwe ni njia iliyonyooka. Na ndio maana tunaona kwamba katika somo la kwanza hawa wana wa Sodoma na Gomora hawakuendana na sheria za Mwenyezi Mungu, hawakufanya kile ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Ndiposa Mwenyezi Mungu anachukizwa nao, anawakemea. Kumbe maisha ya kumfuata Kristo inahitaji udhabiti. Tunaalikwa tunapojiandaa kumfuata, tujitwike msalaba wetu, tumfuate huyu Kristo. Kumbe kujitwika msalaba huu sio jambo rahisi, ni jambo ambalo linahitaji moyo katika jumuiya mbalimbali ambazo tunakaa au pia katika familia zetu. Katika hali ya kuishi Ukristo wetu, tunaweza kukumbana na watu ambao wanaturudisha nyuma katika imani yetu, lakini tusiwasikilize. Tunaalikwa tuyafuate haya maneno ambayo tunaonyeshwa katika masomo yetu ya leo. Ibada ambayo tunaifanya au sala ambazo tunazifanya ziendane na maisha ambayo tunayaishi, na tukifanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atapendezwa na kile ambacho tunamtolea, hata kataa sadaka zetu kama alivyozikataa zile sadaka za hawa wana wa Sodoma na Gomora. Tumsifu Yesu Kristo.